Mahakama ya Hakimu Mkazi Geita imemkuta na hatia na kumhukumu kifungo cha maisha mwalimu wa shule ya msingi Waja ndugu Josephat Masenema Shikome kwa kosa la kumwingilia kinyume na maumbile mwanafunzi wake wa darasa la tatu mwenye umri wa miaka 7 kinyume na kifungu cha 154 cha kwanza a na cha pili cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Katika kesi ya jinai namba 32126 ya mwaka 2024 iliyosikilizwa mbele ya Mheshimiwa Hakimu Mkazi wa Mahakama ya Mwanza Geita C wa 8, alielezwa kuwa kosa hilo lilitokea Septemba 27 mwaka 2024 katika shule ya msingi Waja Spring, mtaa wa Bomba Mbili, mkoa wa Geita. Upande wa mashtaka ulileta mashahidi kadhaa akiwemo mama mzazi wa mtoto, mtoto mwenyewe, afisa ustawi wa jamii, daktari wa hospitali serikali, maafisa wa polisi pia walikuwemo. Kupitia ushahidi uliotolewa mahakamani, mahakama imejiridhisha bila shaka kuwa umetosha kumtia hatiani mshtakiwa, ambapo imeelezwa kuwa mtoto alieleza kwa uaminifu mbele ya mahakama kuwa mwalimu wake Josephat Masenema alimuingilia kinyume na maumbile akiwa katika choo cha shule. Hata hivyo, imeelezwa na mahakama kwa ushahidi huo uliungwa mkono na PF3 fomu ya uchunguzi wa kitabibu iliyotolewa na daktari wa hospitali ya serikali ikionyesha dalili za majeraha yaliyotokana na kuingiliwa kwa kutumiwa kitu butu. Upande wa mshtakiwa alikana madai hayo na kudai kuwa siku anayodaiwa kutenda tukio hilo ni siku ya michezo shuleni na kwamba alikuwa na walimu wengine na wanafunzi uwanjani. Hata hivyo, mahakama ilitupilia mbali utetezi huo kwa sababu ya kushindwa au kuthibitisha. Akitoa hukumu, hakimu C wa 8 amesema mshtakiwa amekutwa na hatia ya kosa kuingilia kinyume na maumbile mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8 sasa, kinyume na kifungu cha sheria, ambapo amesema kuwa ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka umeweza kuthibitisha kosa hilo pasipo shaka yoyote. Hukumu hiyo ambayo ilitolewa Juni 18, 2025 imesisitiza kwa kunutu vifungu vya sheria kuwa kwa mujibu wa kifungu cha namba 154 kifungu cha pili cha kanuni ya adhabu, mtu yoyote atakayepatikana na hatia ya kosa kuingilia kinyume na maumbile na mtoto chini ya miaka 18 anastahili adhabu ya kifungu cha maisha jela. Bana, mwalimu anaenda kukaa nyuma ya nyundo.